Sasa bwana, katika jambo la Kayumba, brother Captain Tundaman naye ameweza kufika. Unajua sehemu kama hizi ambazo madogo zake wakiwa wanafanya jambo lao, basi lazima wapate bless kutoka kwa kaka zao, na Tundaman yupo hapa. Brother, inakuwaje?
Fresh, niambie bwana.
Kama wema bwana, mdogo wako na jambo leo bwana.
Fresh. Alhamdulillah. Yeah.
Ukiwa kama kaka, tunahitaji tupate blessing zako kuhusiana na safari ya Kayumba, anakuja na EP yake. Unaizungumzaje kama wewe kaka, kipaji chake na namna ambavyo watu wanavyompokea? Ukiwa kama brother una bless vipi?
Yeah, ni kitu kikubwa kufanya EP, ni kitu ambacho kila mtu ana ndoto ya kufanya EP. Kwa hiyo mtu ambaye ameshafanikiwa kuifanya lazima tumpongeze. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa sababu amethubutu na ameweza. Nafikiri ni EP kama ya pili hivi. Kwa hiyo sina doubt naye sana, nimekuja tu kusikiza mawe ambayo yapo katika hiyo EP ili niweze kuzipitisha kama mawe yao yapo au hamna, kama nyimbo zipo au hamna.
Hivi kuna muda mtu anaweza kutafsiriwa kama ni msanii mkubwa kwa EP au album?
Album. Kwa sababu extended play inakuwa inasubiriaga album. Kwa album ndio kitu kikubwa kushinda extended play. Yaani watu kwa wakiwa wanasubiria album ndio uwezi kuweka kimya, inabidi uweke extended play. Kwa hiyo kitu kikubwa EP ni ukubwa, lakini album ndio ukubwa zaidi. Yeah, ambao mimi nitaifanya mwezi wa 8 kwa sababu inakuwa miaka yangu 19 kwenye game. Yeah.
Eh bwana. Captain anakuja na miaka
19 kwenye game. Kwa hiyo ndo kuna watu naongea nao wakaweza ku afford mapema nitafanya miaka 19, wasipo afford mapema nitafanya miaka 20 ya Tundaman, ambayo hiyo natoa na album, ambayo katika album yangu nafikiri kuna A list zote ambazo bongo zinapatikana.
Bongo tu hapa au hajavuka nje?
Navuka kama nishaanza kuongea na Wakenya, nishaanza kuongea na watu ambao nishaongea na Babu Tale, kuna vitu baadhi wasanii wa Nigeria wananisaidia. Kwa hiyo nataka kufanya album ambayo ina mahadhi yote ambayo mtu anastahili kuyapata.
Okay, kwanza nikupongeze kapteni, goma lako kali sana, mapokezi makubwa sana naoa. Kuna kipindi uliposti picha ukiwa na umevalia kanzu na chanuo, watu wakajiuliza kwamba kapteni kavuta goma jipya nini?
Kweli bwana, ile ilikuwa ni video. Mimi sijaongeza mke. Mke wangu ndio yule yule. Hii ni video tu ambayo tumeshoot, lakini nikasema kutengeneza tension kidogo, watu waone kama hey, hii sorry serious kidogo. Tukawacha wafikirie na wanataka kufikiria bongo kidogo changamke. Kwa kweli bongo tumewachangamsha sana. Yeah, mwachanua na mahusiano yake tena yako strong sana. Kwa hiyo ilikuwa ni video tu.
Basi kuna komenti moja watu wasema kwamba Tunda anagusa pabaya, anagusa kwenye moyo wa Madebe. Hivyo hujakutana hizo comment na hajakucheki?
Yeah, nimekutana nazo, lakini pia Madebe sio mtu wake. Madebe pia sio mtu wake sasa hivi. Sasa hivi ana mahusiano yake mengine ni strong zaidi. Kwa hiyo sio hatua kumwombea ili aendelee na mahusiano yake hayo. Nafikiri Madebe amesha move on. Ameenda sehemu nyingine. Ana bwana wake mmoja mdogo wangu anaitwa Steve Mitanda. Kwa Ulaya ushauri yako.
Acha.
Bwana.
Wewe umetaka jambo na chanuo na ukamvutia kwa mdogo wako.
Yeah, hamna, yani hiyo kabla mimi mwenyewe kwenye kumuomba kwenye video nimempigia mdogo wangu Steve. Bwana mtaka shemeji kwenye video.
Eh bwana.
Yes.
Wewe kwanza simu kutoka kule afu kaja.
Akapiga huku ndio yeye nikaongea naye nikaua naye.
Tunda mbaya.
Kwa nini?
Kumbe unapiga simu international ndugu yangu.
Sasa kama upepo. Sababu madam mwenyewe sasa wajishtukia. Yeah man.
Sema nimekubali husika amecheza fresh nyimbo kali, lakini baadaye bwana imekuwa kama surprise. Inakuwaje Tunda anaandikiwa na mdogo wake ngoma, afu Tunda kiroho safi tukabrace kwamba ngoma kaandika mdogo wangu Dulla Makabila.
Yeah, mimi huwa na kwa sababu kaandikwa Michael Jackson, unakumbuka? Michael Jackson alikuwa anaandikiwa ngoma. Kuandikiwa ngoma sio kitu kibaya. Kwa sababu sometimes nakuta ndio maana unakuta mimi leo Tundaman yupo. Niko miaka 19 kwenye game, na maana it means 2006, 2007, 2007 nimetoa ngoma yangu ya kwanza 2007. Si ndio bwana? Kwa maana ikifika mwakani mimi nakifika miaka 20 katika game. Kiasi kwamba nishaandika sana magoma yangu na magoma ambayo sio yangu. Nina uwezo mkubwa sana wa kuandika. Hakuna mtu yote Mtanzania asiyojua. Kwa hiyo inafika muda kichwa kina mambo mengi. Na familia nyumbani, kuna shule, na vitu kibao vya kufanyika. Kwa hiyo unajikuta muda Muda kuandika ile serious sina. Lakini naona Dulla Makabila yeye, yani yeye hana familia, hana nini, yani anaanza muziki tu. Yaani anaweza kuandika kitu kizuri. Kwa siku nenda kwake akanipa idea. Akaniambia mbona hii kama nakufai, kuna hii inanifaa kweli. Kwa hiyo nika edit tu kidogo, lakini 98% au 97% nyimbo ameandika yeye. Kwa hiyo nimeifanya, nilivyofanya, nilivyotoa, naona mapokeo yake. Mapokeo yake yamekuwa tofauti kabisa. Nyimbo imetoka siku moja iko katika trending namba 10 namba 10 one day.
Noma sana.
Mpaka imekuja sasa mpaka iko namba 8. It means ni kwamba watu walikuwa wanataka wanatamani tu ambaye wale wamemsikia katika Naoa. Kwa hiyo mimi sio kitu kibaya, kwa sababu nyimbo show nafanya mie, nyimbo yangu, digital platform yangu, Dulla mdogo wangu ameniandikia na ngoma imekuwa kubwa. Yes.
Sema kuna kitu ambacho alikiongezea akasema kwamba kuna wasanii ambao unaweza kuandikia ngoma lakini mwisho wa siku wasishukuru, lakini kwa amekuwa proud sana kwa yeye brother kuthamini mchango kama mdogo wake ameandika, lakini umekuwa proud, umezungumza katika interview kwamba yes, ngoma katika Dulla. Hivyo nadhani kwamba wasanii wengine hasa wakubwa wanashindwa kutoa shukrani kwa wasanii wadogo ambao wanaandikia ngoma. Kwa nini?
Mtu ni ushamba tu, mtu anahisi kama vile amemwanda value. Mimi kuna ngoma yangu inaitwa, sijaitoa bado, inaitwa Siwezi. Nimeandikwa na Harmonize yote. Kaandika Harmonize yote, nimeimba naye Harmonize. Kaniandikia nyimbo nzima. Mimi sikatai kuandikiwa. Ndio maana nipo hadi leo. Kwa sababu kuna generation ambayo sisi tupo ni generation ya kina hao, kina Harmonize. Kwa hiyo ukiniandikia kitu, mimi siwezi kuogopa kuandikiwa. Yaani mimi kwanza mtu akiniandikia na unaona fresh kuliko nikaandika mwenyewe. Sababu sasa hivi kichwa changu na vitu vingi, nikisema niandike mimi nyimbo mwanzo mwisho, lazima kuna sehemu nitabugi tu. Kwa sababu kwanza generation ambayo naiimbia sasa hivi, mimi sijui sana kama wao wanavyoijua. Kwa hiyo inakuwa kuna urahisi ya kuwaimbia watu ambao wanatakiwa kusikiza huo muziki. Kwa hiyo mtu akiandika nyimbo Harmonize, yani kwamba kuna kitu. Yaani kipo. Unajua Harmonize uzuri wake ni kwamba anakuandikia nyimbo, anakupa nyimbo, video anakulipia. Ah, safi sana.
Acha masiala. Tunda. Harmonize anakuandikia?
Mbona alinilipia video? Kwa hiyo vitu ambavyo mtu akaamua ku bless kwa blaza zake, anaamua bless tu. So kama mimi na video sina, lakini mtu ana blaza hiyo lako nifanye kitu kingine. Hivyo nifanye hivi. Kwa hiyo na hivyo kitu kama hii ngoma Dulla Makabila anaipromote. Anatoa hela zake mfukoni, anabeba brother, mimi ngoja ni promote sababu nyimbo kama hivi nyimbo yangu. Unaona kitu kama hiko ni blessing ambazo utakuwa tuzipate sisi kutoka kwa wadogo zetu. Kama hivyo, niko juzi kati kuna show yangu na inaizindua inaoa Chanika huko. Nakumbuka nilipost.
Katika mwisho hiyo.
Chanika mwisho pale one point. Nimekutana na Dogo Patena ananiambia niko nje hapa. Niko nje hapa. Nikamchukua mtu kamchukua nikapanda kaua. Yaani unakuta yaani madogo yani ndio inatakiwa.
Sema Tunda watu wanakukubali.
Kwa sababu mimi nawakubali pia.
Wasanii wenzako wanakukubali.
Kwa sababu mimi nawakubali pia zaidi.
Ukimwona msanii mwenzako anakuchukia, anakuonea wivu, lakini mtu kama yeye Tunda amefanya makubwa sana katika industry yetu, unajisikiaje bwana?
Kwa sababu mimi namuona mtu ambaye amekosa uelewa tu. Kwa sababu muziki ni tendo la so usione wivu katika mtu anafanikiwa unamuonea wivu. Mimi ndio maana leo nimemsaidia Nasibu nyuma huko Longo. Leo amefanikiwa tena nimeona wivu Nasibu, sio kweli. Mungu anatoa, yeye ndio anatoa. Na mimi ndio maana mimi moyo wangu huwa haukagi na kitu hapa. Ndio maana kwa muda wote nafanikiwa kwa sababu moyo wangu hata ukinikosea, ukinifanya nini, Mungu ndio anajua. Kwa mimi nafsi yangu huwa haikunjiki kutokana na kufanikiwa kwa mtu. Haiwezekani. Mtu akifanikiwa namwombea Mungu afanikiwe zaidi. Maana nyuma yake ana watu kibao ambao wao pia wana. Mimi pia kuna kipindi nilikuwa na mahiti mengi na nyuma yangu kuna watu wengi na wasupport. Kwa hiyo nagundua kama mtu akiwa na mahiti mengi, kuna watu wana support wengi. Kwa muziki wa Bongo Flava huwezi kuisha leo au kesho.
Okay, sawa. Tunda, nataka tupate busara zako kwa sababu nyinyi watu wa karibu wa huyu mzee mlikuwa kimya sana na malalamiko akawa mengi kwa watu ambao mzee Fella kama nyinyi hamtokezi kuweza kumsaidia katika ile hali yake, na nilikutafuta sana Tunda, lakini hapa katikati ratiba zikawa nyingi, nikasema ngoja nikutana na Tunda nimuulize bwana, hivi mzee wakati anaumwa malalamiko kama yale nyinyi mlipokeaje, hasa watu wake wa karibu Tip Top, vitu kama hivyo?
Watu wanapenda kuongea, watu wanapenda kuongea, lakini kuna watu wanatakiwa
Anamalizia.
Watu wanapenda kuongea. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kama mtu anaumwa, tuachane maneno, tumsaidie mtu apate ahueni, apone, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu nimeona sikia vitu vingi, mara mwingine anazungumza vibaya, mwingine mtu ni mgonjwa, yuko serious, ni mgonjwa anahitaji kusaidiwa. Mimi niliongea mara mwisho kwamba Babu Tale ni mtu ambaye yuko ni mshikaji wake Babu Mkubwa Fella, na pia ni kiongozi wa serikali, ni mbunge. Kwa hiyo anaweza kukaa nafasi ambayo anaweza kusemea kwa wasanii, anaweza kusemea kwa serikali pia. Kwa mimi nilikuwa nimesema mara mwisho kwamba Babu Tale yeye anaweza kuingia deep pale akatoa taarifa kamili, sababu sisi tunasikia tu mara lakini Babu Tale anaweza kutoa akaenda pale kwa mgonjwa na nafikiri aenda sana, akatoa tu tamko ambalo linaweza kuconnect kati ya serikali pamoja na wasanii ambao kama kuna msaada kule serious wa kusaidiwa, mimi nafikiri yani haiwezi kushindwa. Yaani Fella kama kuna msaada wote hata bilioni 2, yani haiwezi kushindikana.
Lazima iwezekane.
Yaani alafu mgonjwa utatama hapo hapo kwa hela tu. Sometimes hata dua. Watu mnampa hela mnamuombea. Mtu mwingine hata kukupa hela afu akakuombea ufariki. Sasa ndo nini?
Kwa inabidi utoe hela na dua pia.
Yaani hela sio sana, kwa sababu yani hela, kwa sababu wewe utakuta mara labda daktari Mama Samia hapa anasema bwana mgonjwa huyu mimi nitamhudumia. Wewe unafikiri Fella hela bili pale kokote hospitali ya Tanzania hapa anashinda kulipa? Muhimu ni kumuombea tu dua. Ila wabongo lakini Mkubwa Fella hana shida na hela. Hana shida na hela. Kwanza yeye mpaka watu wake wanaomzunguka. Yeye ana shida na dua. Tumuombee dua, watu ambao wanataka kumuombea dua ili apate uende apone. Iko ni connection.
Bana brother, mimi nakubali, lakini kwa zile kauli ambazo zimezisikia hasa kuna ma legend wa muziki kabisa kina Dudu Baya anatoa kauli kama zile, wewe una tafsiri vipi? Tunamalizia hapo.
Yaani kumzungumzia mwenzako vibaya, afu wote mko duniani mnaishi, sio kitu kizuri. Yaani kitu kizuri kwamba hata kama mtu kafanya mabaya 100 anayehukumu ni Allah tu. Yaani Allah ndo anahukumu. Kwa hiyo wewe ukianza kumhukumu binadamu mwenzako ambaye wote pia mko duniani hapa mnavuta pumzi ya Mungu, it's not sio nzuri. Kwa point kubwa ni kwamba usimseme mtu vibaya ikiwa wewe pia sio mtu ambaye unahukumu. Anayehukumu ni Allah. Kwa hiyo kama kuna kitu kwa mabaya kayafanya, Mwenyezi Mungu atamhukumu, lakini kwa wakati ule usimzungumzie mtu vibaya, awe mgonjwa awe mzima. Hutaki kumzungumzia mtu vibaya. Kwa hiyo kama yeye kamzungumzia mtu vibaya, sio vizuri.
Okay, Tunda, tumalize bwana. Ongea na mashabiki zako ambao wanataka kusikia kauli yako baada ya kuachia ngoma lako jipya bwana.
Ya, goma yangu jipya limetoka, linaitwa Naoa. Ya, nimefanya beat, nimefanya Diblo, mixing na mastering nimefanya Liza. Hapa director video ni jamaa yule pale anaitwa Billy Lenz. Yeah man, ndio ameshoot yule pale Billy Lenz. Naitwa huku.
Ametufanyia jambo zito bwana.
Huyu ndio bwana director wa Goma bwana. Bwana. Huyo Billy Lenz ndio director. Ndio ali create kila kitu katika ule mpango.
Bwana, ngoma sopo, ameifanya sopo.
Makamuzi tu mwanangu.
Bwana, ilikuwaje kwanza kapteni akakuapproach kwanza, bwana njoo tufanye kazi bwana?
Kapteni kwanza kabla ya kufanya naye kazi mimi kwa shabiki yake. Kwa katika harakati harakati za kukutana kutana nini, alipoona video zangu akaona da bwana mimi sasa hivi nataka nije kisasa hivi. Kwa hiyo kama anataka kisasa hivi lazima niondoke na vijana wa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikampa tu misingi yangu, niambia bwana tajiri hatuwezi kupiga kienzi zenu. Sasa hivi tupo huku. Kwa hiyo lazima tupite hivi.
Mimi kanong'oneza akasema bwana ile video sio chini ya milioni 200. Ni kweli?
Mimi hivyo bwana.
Wewe ulipeleka wapi? Usikutane kuna hela.
Kusema hivyo. Kusema hivyo. Akuchomekea. Kawe nasa kwenye mtego.
Sasa Tunda umesema 200, alafu ngapi kama ngapi?
Hamna, milioni 200 hamna.
Sio chini ya ngapi?
Yaani Billy Lenz kazi zake hazifanyi. Siko suna kama mtako wewe.
Kuna TRA
Kwa tayari yeye. Mwanzo akasema hapa.
Bwana, shukrani Tunda bwana.
Hamna noma, hamna noma.
Haina noma mwanangu.